Wapo watu hutafuta pesa kwa kufanya kazi na kulipwa kulingana na muda waliofanya kazi, iwe kwa mwezi, wiki, siku au saa. Wapo watu hutafuta pesa kwa kufanya biashara, iwe halali au haramu. Wapo watafuta pesa kwa utapeli, wizi na ujambazi. Wapo wanaojiuza na wapo wanaouza taarifa za watu binafsi kwa makampuni makubwa. Wapo watu watafuta utajiri uliofichwa katika mahali pasiri na kulindwa na majini wa kutisha, majini wa hazina. Inaaminika kuna uwepo wa vito, almasi, zumaridi, relics na dhahabu nyingi chini ya ardhi, milimani, baharini, ndani ya makaburi ya kale, kwenye mapango na sehemu ambazo kwa mwanadamu wa kawaida hawezi kufika. Utajiri huo upo chini ya majini wa hazina, wakilinda mali hizo mtu yote asiweze kuzigusa. Huko ndiko kwenye utajiri mkubwa wa dunia. Ukifungua Biblia na kusoma Isaya sura 45 mstari wa 3, utakutana na maandiko yasemayo, nitakupa hazina za gizani, mali zilizofichwa mahali pasiri, ili upate kujua kwamba mimi ndimi Bwana. Maandiko hayo ni